Ifahamike kwamba katika sheria ya Kiislamu si kila mwizi anakatwa mkono. Jambo hili naomba lifahamike vizuri. Si kila mwizi, aina ya wizi anakatwa mkono. Kuna wizi maalumu ambao hukumu yake ni kukatwa mkono. Kuna baadhi ya wizi kama ule unaambatana na ujambazi na nini, unafika uweza kufika mahala ambapo kwamba mwizi huo auawe kabisa, hastahiki kuuliwa, pengine na auliwe, pamoja na kuuliwa pengine atundikwe msalabani. Yote anaweza akafikia kutokana na aina ya wizi na namna atakavyoiba na namna atakayoyafanya katika kuliendea swala la kuiba. Wizi ambao hukumu yake ni kukatwa mkono ni mtu kuchukua kitu ambacho kipo kwenye hifadhi yake, hali ya kuwa kimehifadhiwa vizuri kitu hicho, mali hiyo, na mtu akaenda kuiba kwa kificho. Akaenda kuiba kwa kificho mali hiyo inayofika kiwango maalum cha kuiba kwamba ni thamani, basi mtu wa namna hiyo huyu huwa anaadhibiwa kwa adhabu ya kukatwa mkono. Ni mwizi wa aina hiyo ndio ambaye anakatwa mkono. Lakini vile vile tuelewe kwamba hizi adhabu hazikusudiwi zizo zenyewe. Hizi adhabu, kukatwa mkono, kupigwa au kupigwa mawe mzinifu, sio kwamba zenyewe zinakusudiwa, la, zimekuja kwamba hizi adhabu kwa ajili tu ya kwamba kuna baadhi ya watu makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawayasikilizi. Kwa hiyo ili watekeleze, wasikilize makemeo hayo, waone adhabu kwa macho yao, kwa matendo hayo waone adhabu, ndipo ambapo kutakemeka. Kwa hiyo hili imekuja ni wasila wa kukemea na wala si malengo. Kwa hiyo linapotokea jambo lolote lile la msingi, basi inafanya kwamba adhabu hiyo iwe si yenye kutekelezwa. Kwa mfano tunaposema kwamba inapokuwa kuna shubha ya kwamba mtu anastahiki au anaweza kustahiki kwenye mali aliyoiba, huyu mtu basi huwa haadhibiwi kwa kukatwa mkono. Mfano wa namna kama hiyo, kwa mfano mtoto hatoadhibiwa adhabu ya kukatwa mkono akiiba mali ya baba yake, au baba akaiba mali ya mtoto wake, au mke akaiba mali ya mume wake. Hatoadhibiwa adhabu hii kwa sababu ndani yake kuna kitu kinaitwa kwamba kuna shubha ndani yake, na tuna kanuni inasema kwamba tudra'ul hudud bishubuhat. Adhabu hizi huwa zinaondolewa, zinaachwa kutekelezwa kunapotokea shubha, kwa sababu huyu mtoto ana haki yake, ana sehemu ya haki yake kutoka kwa mzazi wake. Basi iwapo kwamba ataiba, ataadhibiwa adhabu nyingine, na wala hatoadhibiwa adhabu ya kukatwa mkono. Lakini jambo lingine lile ambalo tunaligusia hapa kwamba si kila mtu ambaye anahukumu kinyume na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo moja kwa moja ni kwamba tayari amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka katika Uislamu. Kuna wakati maalum iwapo kwamba mtu anahukumu kwa sheria zisizokuwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiona kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ni dhulma au hazifai au zimepitwa na wakati, mtu huyu anaweza akafika mahala akatoka nje ya Uislamu. Lakini kuna mtu ambaye kwamba anafanya hivyo, lakini anafanya hivyo kwa sababu tu ya kulinda maslaha yake. Mtu wa namna hii bado haambiwi kwamba ametoka moja kwa moja katika Uislamu. Na ndio maana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala aya zimekuja katika hukumu mbalimbali zikisema kwamba waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun, faulaika humudh dhalimun, faulaika humul fasiqun, faulaika humul kafirun. Kwa hiyo na hiyo kufuru wanazuoni wanasema kwa baadhi ya wakati wapo kwamba mtu hajakanusha kabisa, basi ni kufuru ambayo inaitwa kwamba kufuru duna kufuru, si kufuru ambayo inamtoa moja kwa moja mtu katika Uislamu. Kwa hiyo hautozingatiwa wewe kwamba umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au umekufuru kwa sababu hukumkata mkono mtoto. Jambo lingine hapa tunaloeleza, tulipaswa kuelewa kwamba suala la kukata mkono, adhabu hizi hazitolewi na mtu. Hizi adhabu hutolewa na serikali. Serikali ndio ambayo inatoa adhabu za namna hiyo ya kukatwa mkono, kupigwa mawe na vitu vya namna kama hiyo. Ama adhabu hizo hao serikali au chombo kilichoainishwa na serikali ndicho ambacho kinaweza kufanya jambo hilo, na si mtu tu kujifanyia yeye mwenyewe kwa sababu ameona hili au ameona lile. Kwa hiyo adhabu hizi hazitolewi tu na kila mtu, lakini tolewa na chombo ambacho serikali imekiweka kwa ajili ya kutekeleza sheria hizo.
Uliza na ujibiwe ni TV.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu.